Raia wa China Xiu Fuyu mwenye umri wa miaka 39 na mfanyakazi wake wa mgahawa wa Kibonge uliopo Kariakoo, Dar es Salaam, Blandina Mwalutola mwenye umri wa miaka 24 wamehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 6 au kifungo cha miaka 3 jela kwa kushindwa kutoa risiti ya kielektroniki baada ya kutoa huduma ya chipsi kuku, sahani ya baga, sahani ya wali na vinywaji. Aidha, imedaiwa kuwa washtakiwa hao walikamatwa wakati maofisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wakiwa katika utafiti na upelelezi kuhusiana na utoaji wa risiti za kielektroniki. Waliagiza chakula na vinywaji ila walipewa risiti za mkono. Washtakiwa wote wameshtakiwa kinyume na kifungu cha namba 97 kidogo cha kwanza b cha sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 438 toleo la mwaka 2023 kikisomwa pamoja na vifungu vya 96 na 97 vya sheria ya fedha na 6 ya mwaka 2024. Hukumu hiyo imetolewa Mei 8 mwaka 2026 na hakimu mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Ilala Kinyerezi, Dar es Salaam, Mheshimiwa Mohamed Burhani, baada ya washtakiwa kukiri mashtaka mawili kushindwa kutoa risiti za kielektroniki kinyume na sheria za kodi.
Washtakiwa wote wanashtakiwa kwa makosa ya kushindwa kutoa risiti ya kielektroniki inayofahamika kama risiti ya EFD. Kosa la kwanza ni kushindwa kutoa risiti ya kielektroniki kutokana na huduma walioitoa yenye thamani ya shilingi za Kitanzania 13,000 kinyume na kifungu cha 97(1) aya B cha sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 toleo la 2023 ikisomwa pamoja na kifungu cha 96 pamoja na kifungu cha 97 cha sheria ya fedha sheria namba 6 ya mwaka 2024. Kosa la pili ni kwa mshtakiwa wa kwanza kwa maana ya kushindwa kutoa risiti ya kielektroniki inayofahamika kama EFD kutokana na huduma aliyoitoa yenye thamani ya shilingi za Kitanzania 35,000 kinyume na kifungu cha 97(1) aya B cha sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 toleo la 2023 ikisomwa pamoja na kifungu cha 96 na 97 cha sheria ya fedha sheria namba 6 ya mwaka 2024. Washtakiwa wote wawili walikiri makosa yao na mahakama ikawakuta na hatia. Na mshtakiwa wa kwanza Shufuyu aliamriwa kulipa currency point 100 kwa makosa yote mawili, na currency point moja ni sawa na shilingi 20,000. Kwa tafsiri hiyo anapaswa kulipa fedha za Kitanzania shilingi milioni 4 au kifungo cha miaka 3. Na mshtakiwa wa pili kwa maana ya Blandina Samuel Mwalutolo, yeye aliamuliwa kulipa currency point 100 kwa kosa moja aliyokuwa amekutwa nalo hatia. Thamani yake ni sawa na currency point, I mean, currency point moja ni sawa na shilingi 20,000. Kwa tafsiri hiyo currency point 100 kwa Blandina anapaswa kulipa fedha za Kitanzania milioni 2 au kifungo cha miaka 3.
Ulipaji kodi wa hiari ni kiini cha ustawi wa nchi, na ulipaji kodi wa hiari unaenda sambamba na utunzaji sahihi wa taarifa za kibiashara. Sasa taarifa za kibiashara, mfanyabiashara anao wajibu wa kisheria wa kutoa risiti za EFD ambazo atatoa kwa thamani ya fedha aliyopokea. Lakini pia mnunuzi anao wajibu wa kisheria wa kudai risiti kwa thamani ya fedha aliyotoa. Sasa kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao ulipaji kodi wa hiari sio utamaduni wao. Sasa serikali inakosa mapato, lakini pia inaleta ushindani wa kibiashara usio wa haki. Duka hili linavyokuwa linatoa risiti, duka la pembeni halitoi risiti. Hawa watu hawezi kuwa sawa kwenye ushindani wa biashara. Ndio sasa tunayo operation ambayo imesambaa sehemu zote kwa ajili ya kuwafuata hawa watu, na sheria itachukua mkondo wake. Lakini pia nitumie fursa hii Kutoa rai kwa wafanyabiashara wote, tulipe kodi kwa hiari kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu.